Tunakuja mbele yako ambaye tunateseka na magonjwa, tunakuja mbele yako ambaye tunaishi kwa madawa. Mfalme Jehova, tuponya
Uliniumba nikuabudu,
leo, tembea kanisa Baba, kanisa la Rabai, tembelea kanisa la Rabai asubuhi ya leo, ukaponye walio wagonjwa, ukakomboe walio na shida, ukakomboe Baba.
na kuabudu
Pesa tulizo nazo sio za hospitali.
Yesu,
The money that we have for the work of God.
wastahili sifa za moyo wangu,
We need to bring the money on the pulpit for the work of God.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu
Not in hospitals, Father Lord. May you protect us, Lord. May you deliver us, Father. Lord, we can use the resources that we have for the work of God.
E Mungu wangu, na kuabudu
I'm not ready to spend any single cent in hospital.
Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu E Mungu wangu, na kuabudu Yesu.
On the pulpit. Sitaki kupeleka watoto wangu hospitali. Pesa nilizo nazo ninakataa magonjwa, ninakataa unyonge. Because Yesu he paid it all on the cross of Calvary. You paid it all. You paid the penalty for us.
Inua tu mikono tunapotaka kufungua ibada hii kwa maombi katika jina la Yesu.
Asante Baba yetu,
Haleluya.
You paid the penalty for me, Lord.
asante tunainua mikono yetu mbele zako
I need to enjoy the blessings of God.
Asante Yesu.
Baba, tunakupenda Jehova
Ni kweli wastahili sifa za mioyo yetu,
Baba, ndiposa tumesimama uweponi mwako
kwa sababu wewe Bwana ulituumba tukuabudu.
Baba, unastahili sifa na utukufu Jehova.
Ulituumba ukatufanya nafsi zilizo hai,
Asante Yesu.
ukatupa mikono, ukatupa na miguu.
Baba, kapewe sifa, pewa sifa
Mikono inapoinuliwa na miguu inapigwa magoti mbele zako.
katika jina la Yesu.
Ukatupa na vinywa vya kukusifu na vinywa vya kutangaza ukuu wako.
Asante, asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu E Mungu wangu, na kuabudu E Yesu. Inua tu mikono mbele za Bwana, inua tu mikono zako kwa kunyenyekea.
Asante, asante, tunanyenyekea kwako Bwana.
It is good to humble yourself in His presence.
Asante Mfalme, twainama mbele zako Mfalme. Baba, unaweza
But the Bible says if we humble ourselves in His presence, then He, that is God, will lift us up in due time.
Baba, twainama mbele zako ili wakainuliwe Bwana. Inuliwa Jehova, wewe ni Baba yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, pewa sifa Mfalme. Baba, asante kwa mwanga wako, asante kwa nguvu zako Bwana.
Baba Mungu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, nainua sauti yangu na kupaza mbele zako asubuhi ya leo. Nataka nikushukuru kwa wema na fadhili zako za kipekee. Nataka nikushukuru kwa upendo wako ambao hauna kipimo. Nataka nikushukuru Bwana kwa fadhili zako ambazo tumezishuhudia kwa macho yetu. Tumeona baraka ya Mungu, tumeona mema ya Mungu. Hatujasimuliwa tu na watu, lakini tumeona sisi wenyewe na macho yetu. Asante kwa ule kijana na ule mtoto. Asante kwa wazee hawa na akina mama wote umetufikisha katika nyumba yako asubuhi hii, ili tukuimbie, ili Bwana tukushangilie, ili tutangaze ukuu wa Mungu, tutangaze kwamba wewe ni mwema, tutangaze sifa zako kwamba zimeenea kote duniani. Naomba katika jina la Yesu, ibada hii ambayo tayari ulichukua nafasi ya kwanza, ambayo tayari Roho wako anaiongoza hadi mwisho, Bwana utuonekanie. Ninamwombea kila mpendwa anayefuatilia ibada hii mpaka mwisho, atatoka hapa mtu aliyebarikiwa, na hata mpendwa ambaye ameandaa masikio yake tayari kusikia neno lako atainuliwa kwa njia ya ajabu. Nachukua fursa hii nikisimama kwenye haya madhabahu, nasimama kinyume cha kila roho pinzani, kila nguvu za kimapepo na kila nguvu zote za giza, na kila madhabahu ambayo kila mara inajibeba, inajiinua kinyume cha ibada za Jumapili, kinyume cha nyimbo za Jumapili.
Kinyume cha maombi ya Jumapili, kinyume cha neno na injili ya Jumapili, kila ibada ambayo inafanywa na kila mkutano ambao unafanywa kinyume cha kazi ya Bwana, na kila kamati na kila mawasiliano, nateka nyara kila nguvu, nateka nyara kila vita vyote vya adui kinyume cha kazi hii, kinyume cha hema madhabahu, kinyume cha nyumba hii, nateka nyara kila hila, nateka nyara kila mawazo, nateka nyara kila fikra, naharamisha kila mawazo ya shetani, naharamisha kila fikra mbaya katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunafurahia kuhisi uwepo wako katika nyumba hii. Tunafurahia kuhisi nguvu za Mungu zikitambaa na kuenea katika nyumba hii, ili kukutana na mpendwa katika ibada hii, ili kumuinua mtu mnyonge katika ibada hii, ili kumponyesha mtu aliyefika katika mkutano wa leo. Asante maana unatenda. Fungua mbingu sasa kwa jina la Yesu. Achilia baraka zako, achilia neema yako, achilia uponyaji wako, achilia uwezo wako, achilia nguvu zako zikatambae katika nyumba hii, na wote ambao umekuja wanasikia vifungo vya miili yao kila pahali katika miili yao, kila mahali Bwana, kila sehemu inafunguka, kila viungo vinafunguka, ili kucheza, ili kuruka, ili kusifu, ili kushangilia, ili kumtukuza Bwana, na wanahisi hata mioyo yao imekuwa miepesi kwa ajili ya Bwana. Baba, ninakushukuru. Asante maana leo ibada inapoendelea, wagonjwa kwa mkutano huu wanapona. Ibada inapoendelea, waliofinyika na kusononeshwa, Bwana unawatembelea. Ibada inapoendelea, ishara na miujiza inafanyika. Ibada inapoendelea, maajabu yanatendeka. Ibada inapoendelea, kuna mtu anapona na kuna mtu anaona Yesu amemtembelea. Asante maana unatenda. Bwana, pokea makofi yetu, pokea shangwe zetu, pokea vigelegele, pokea vifijo vyetu, pokea furaha yetu. Wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Twakupa sifa na ibada, maana unazistahili, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeamini na kuomba. Amen, amen. Somebody give God all the glory. Somebody lift up your hands and patie Kristo makofi mazuri jamani. Hiyo makofi, hiyo makofi, hiyo makofi hapana. Hiyo makofi. Hiyo makofi sioni hata kama njia anaweza pata.